Habari wa Tanzania wote, jina langu ni Dr. Kedmon Mapana, Katibu Mtendaji wa Baraza la Sanaa la Taifa. Nina furaha kubwa sana leo hii nimetembelewa na timu nzima ya Twanga Pepeta. Niko na mmiliki wa bendi ya Twanga Pepeta Asha Baraka, lakini mkurugenzi Ruiza Mbutu yuko pale, lakini na meneja Hassan naye yuko hapa. Tumekuwa na mazungumzo mazuri, lakini yote haya ni kwa sababu tu moja, lengo letu ni maendeleo ya sanaa nchini Tanzania. Kwa hiyo mimi nimpishe kidogo mmiliki wa bendi ya Twanga Pepeta Asha Baraka, naye azungumze kidogo, manake kwa kweli tumejifunza mambo mengi, lakini ana ujumbe kwako wewe kama Mtanzania, wewe kama msanii. Karibu sana Asha Baraka.
Leo nina furaha kubwa sana, kwa mara ya kwanza nimeweza kuja kumuona na kumsalimia Katibu Mtendaji wa Baraza la Sanaa la Taifa Dr. Mapana. Lakini kikubwa sana tumechangia mambo mengi ya uendeshaji wa shughuli hizi za sanaa hapa nchini, na pia sisi kama Twanga tunaleta pia maombi yetu kwake kwamba ajaribu kuangalia huu mziki wa dansi uendelee kukua na changamoto mbalimbali. Na pia cha mwisho nachotaka kumuomba Dr. Mapana, kuna hizi kazi za serikali na ambazo zinatoka, tunataka na sisi mziki wa dansi ajaribu kutusimamia na sisi tuwe tunapata kazi kwenye serikali. Kukiwa na mfano, nikisema serikali ina mambo mengi makubwa, mwenge, shughuli za biashara, kuna shughuli za uwekezaji, kuna matamasha mengine makubwa, hata pia kwenda kuiona Ikulu ya nchi yetu ya Tanzania awamu ya sita. Sisi kama mabendi mziki wa dansi hatuja kanyaga Ikulu, hatujapata mwaliko wowote, hatujapata mwaliko hata wa kwenda kumuona rais wetu wa awamu ya sita Mama Samia Suluhu Hassan. Tunapenda sana kuonana naye na aweze kuzungumza pia na wasanii wa mziki wa dansi kama anavyofanyaga kwenye Bongo Flava, kwenye vitu vingine, ngoma pia asitusahau. Kwa hiyo tumeleta kilio chetu hapa kwa Katibu Mtendaji wa Baraza la Sanaa la Taifa aweze kutufikishia wizarani, na pia tuweze na sisi kwenda kumsalimia Rais wa awamu ya sita Mama Samia. Na tumetengeneza nyimbo nyingi zake nzuri tu, lakini hazipatwi nafasi hata kupigwa hata kusikilizwa.
Safi. Haya, huo ni ujumbe na mimi nimeupokea na tutaufanyia kazi. Na juzi juzi tuliomba wa vijana wa sarakasi kumuona mama, walikaribishwa vizuri. Kwa hiyo muziki wa dansi tuko pamoja, kwa sababu Baraza la Sanaa la Taifa tupo kwa ajili ya maendeleo ya sanaa zote. Lakini pia opportunity nyingi zipo. Lakini Twanga Pepeta kipekee mmefika ofisini, basi tutashirikiana kwa pamoja kuhakikisha haya yote yanafanyika. Haya yote ni kwa ajili ya maendeleo ya sanaa nchini Tanzania. Labda tumpishe hapa mkurugenzi Ruiza Mbutu, naye ana jambo la kuzungumza na Watanzania.
Kazi ya sanaa ni kazi kama zilivyokuwa kazi nyingine, ni kazi ambayo inatakiwa kwanza sisi wenyewe wasanii tuitambue na tuithamini sana kazi yetu. Lakini kubwa zaidi lazima tupate miongozo, taratibu na kanuni ambazo serikali yetu ya awamu ya sita ya Mama Samia Suluhu Hassan kupitia baraza lake la sanaa la taifa Tanzania linatupa mwongozo kwamba kila msanii nchini Tanzania ni lazima ahakikishe ya kwamba amesajiliwa. Mradi tu unafanya kazi ya sanaa, sanaa ya aina yoyote ile, unatakiwa lazima ujisajili. Lakini pia kama haitoshi, mimi pia ni mwenyekiti wa chama cha muziki wa dansi nchini Tanzania cha BUDATA, kwamba kila mwanamuziki wa dansi anatakiwa lazima pia akajisajili katika chama cha muziki wa dansi Tanzania cha BUDATA. Lakini pia hata wewe ambaye ni msanii wa fani mbalimbali, kila fani kuna chama. Kama ni mchoraji kuna chama cha wachoraji, kama ni mchongaji kuna chama cha wachongaji, kama wewe ni DJ kuna chama cha ma-DJ. Hakikisha ya kwamba kabla ya kwenda kwenye field kufanya kazi yako ya sanaa, jisajili kwenye chama chako husika. Lakini baada ya hapo njoo pia ujisajili kwenye Baraza la Sanaa la Taifa, na kila baada ya mwaka unatakiwa uje kuhuisha tena zile taarifa zako. Na huo ndo utaratibu wa awamu yetu ya sita, huo ndo utaratibu wa baraza letu la sanaa la taifa Tanzania. Lakini pia kama nami nasisitiza kama alivyoongea mwenyekiti wangu Asha Baraka kwamba naomba sana awamu hii ya sita na sisi serikali itukumbuke. Sisi wanamuziki wa dansi mtukumbuke katika dhifa mbalimbali za kitaifa, ili na sisi kama wasanii tuweze kweli kuenjoy na kushiriki kula keki hii ya taifa, ili siku nyingine na sisi tufurahi kwamba katika awamu hii tuna katibu wetu mtendaji wa BASATA Mr. Mapana anakimbia, anafanya kazi kwa spidi, na serikali yetu pia ya awamu ya sita inafanya kazi kwa spidi. Basi na sisi tuweze pia kushiriki hii spidi ya BASATA na hii spidi ya serikali yetu kwa kushirikishwa na sisi pia katika kazi mbalimbali za kiserikali.
Kumekuwa na mambo mengi yanaendelea katika muziki wa dansi, hasa jambo moja ambalo mimi kweli nimejifunza kweli, lakini kwenye muziki wa dansi siku hizi kuna kitu kinaitwa ndondo ya muziki wa dansi. Sasa ndondo ya muziki wa dansi imekuwa ina mambo mengi, lakini sisi kama Baraza la Sanaa la Taifa ndio wasimamizi wakuu wa tasnia ya sanaa nchini Tanzania. Wito wetu ni mmoja siku zote umekuwa ni kwamba wasanii wote nchini Tanzania wahakikishe wamejisajili Baraza la Sanaa la Taifa. Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameweka mazingira mazuri ili wasanii wafanye kazi zao kwa furaha. Sasa wewe ukiingia kwenye ndondo unajificha ficha, hiyo inakuwa ni shida. Lakini tumejifunza mambo mengi na tumekubaliana pia, wasanii wa muziki wa dansi, unapokwenda kufanya onesho lako kwenye ukumbi wowote nchini Tanzania, hakikisha kabisa kwamba pia huo ukumbi umerasimishwa na unatambuliwa na Baraza la Sanaa la Taifa. Tukifanya vizuri, tukaungana vizuri kwa pamoja, Baraza la Sanaa lipo kwa ajili yako, wala usikimbie. Sisi tupo kwa ajili ya maendeleo ya sanaa.